Stori yetu ya leo inaanzia hapa. Kuna ubidada ambaye amekuja dukani hapa, alikuwa anataka kununua unga akasonge ugali yale, lakini kichwa kilikuwa kinamsumbua sana, ilikuagizia tu pale pale akadondoka. Sasa imekuwaje kadondoka? Lakini inasadikika huyo mdada aliyedondoka hapa ana siku 30 tu za kuishi. Zikisha hizo siku 30 lazima afe. Sasa imekuwaje mpaka akawa na siku 30 tu za kuishi? Basi tutajua ndani ya stori hii hii. Unachotakiwa ni kukaa kusikiliza stori hii mwanzo hadi mwisho, na vile vile nakukumbusha kubonyeza kialama cha kusubscribe hapo, kulike, kucomment na kushare, ili mradi uwe mwanafamilia wa channel hii. Basi stori yetu inaanzia hapa. Kuna bidada ambaye anaitwa Jessica. Alikuwa amelala ndani ya gari, lakini kuna mwamba ambaye anaitwa X akaja akamwamsha, akamwambia vipi, unaweza ukanipeleka nyumbani kwangu? Akasema sawa. Basi X akaenda akapanda pale, akaweka mizigo yake akapanda, ili mradi apeleke nyumbani kwake. Sasa inasadikika kuwa huyu Jessica anafanya kazi ya udereva. Sasa baada ya kumfikisha nyumbani kwake, mwamba akamfuata pale, akaanza kumwambia vipi hapo hela yako ni kama shilingi ngapi hivi? Akamwambia mimi unaweza ukanipa tu milioni 100 naira, nyingi hiyo. Akamwambia basi nipe yoyote ile. Basi pale pale akamtumia bwana 100 naira. Kumtumia pale mwamba akaondoka. Sasa wakati Jessica yupo ndani ya gari lake pale amekaa anachezea chezea zake simu, akawa anashangaa, mbona kama kuna simu nzuri hapa? Akawa ameiona iPhone ndani ya gari lake. Ndipo akagundua kuwa yule mteja aliyempakiza ndio mwenye iPhone yake. Pale pale bwana akampigia akamwambia, vipi mteja wangu? Kiukweli hapo kama kuna kitu nimesahau hivi. Umesahau hapa iPhone yako. Akasema basi sawa, basi naomba uniletee. Ni address ile ile. Ile ile. Basi pale pale bwana bibi Jessica akawasha gari akafika hadi katika ile address. Akampigia kuwa ile sehemu ambayo nimekwambia nitafika, nimefika. Basi mwamba akatokea pale akampa iPhone yake. Akamwambia basi na mimi unaweza ukanipa chochote kitu ili mradi nipate kuishi. Si unajua tena maisha yetu haya. Akamwambia da, mimi kiukweli sina hela hapa, wewe fanya kama umefanya favor hivi. Basi sawa. Lakini sasa wakati mwamba X anaondoka, Bibi Jessica akashika kichwa, alafu akadondoka. Akawa anashangaa huyu ana shida gani? Akampapasa pale akasema huyu itakuwa anaumwa huyu. Akampakiza ndani ya gari akawasha chuma akampeleka hospitali. Sasa kufika hospitali daktari anasema, vipi mgonjwa, mbona kama sikuelewi hivi? Lakini mgonjwa akawa anaondoka kwa sababu mgonjwa anajua kuwa mimi nina siku 30 tu za kuishi. Kwa hiyo hakuwa na haja kabisa ya kuendelea kukaa hospitali. Sasa mwamba X akawa anamuuliza, vipi, mbona unatoroka kwa daktari? Shida yako ni nini? Lakini bibi alikuwa ni mkali sana, ambaye anaitwa Jessica alikuwa ni mkali sana. Akamwambia kwani shida yako ni nini? Wewe si uondoke. Kwani mimi nina shida gani na wewe? Wewe nenda, mimi nishakufanyia msaada, wewe nenda. Sasa mwamba X akawa haelewi. Akasema unaweza ukaniambia kwa sababu mimi wewe ndio niliyekusaidia. Kwa hiyo hata kujua shida yako sio shida. Kwa hiyo unaweza ukaniambia tu. Akaambia unataka nikwambie au sio? Haya sasa subiri nikwambie. Kiukweli mimi nina ugonjwa wa kansa na ugonjwa huu hadi kufanyiwa matibabu inatakiwa milioni 14 naira. Kwa hiyo nisipopata milioni 14 naira mimi lazima nitakufa tu. Na sasa sijui hiyo pesa kama nitaipata kwa sababu hata kazi yenyewe ninayoifanya hata milioni 1 naira sijui kama hata kwa mwezi mzima naweza nikapata. Sasa mwamba akawa anashangaa, kumbe bidada ndo anatokea shida hii kweli. Bidada akachukua gari lake pale akaondoka. Kufika hadi nyumbani pale alikuwa anaishi na kaka yake ambaye anaitwa AGK. Kufika pale akamwambia, da kaka, kiukweli leo bwana nimeokota simu ambayo ya iPhone 14 Pro Max, lakini nikamrudishia kabisa yule mwenyewe, lakini cha kushangaza hajanipa kabisa hela. Kakake pale pale akaanza kushangaa, hii yani mdogo wangu wewe kweli una shida. Yani unajua kabisa sisi tuna matatizo, afu umepata simu kama hiyo bado uchukue hata tuende tukaiuze ili mradi bado kuongezea pesa ya kwenda kufanyia matibabu, lakini umemrudishia. Akasema sasa bora angekupata na hela, lakini hata hela yenyewe hajakupa. Angalia sasa. Akamwambia hamna bwana, mimi nimefanya kama favor kwa sababu mtu wenyewe nilivyomuona yule pale ana mitihani kama mimi tu, kwa hiyo nimeamua tu kumpa kama favor. Sasa kakake akaanza kumlaumu pale, tabia unaifanya sio nzuri bwana, inatabidi kitu unachofanya kama hivyo lazima unishindikishe na mimi, na sio kila mtu atakufanyia favor. Mbona wewe hakuna mtu yote ambaye anatakiwa kufanyia favor hapa? Hajui kama wewe una kansa, mbona hamna mtu yote ambaye anakufanyia favor? Na itabidi favor muda mwingine sio nzuri kabisa kufanya. Basi kakake akawa na mind pale, mwisho wa siku akaondoka. Na kukumbusha kubonyeza kialama cha kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili mradi uzidi kuwa mwanafamilia wa chaneli hii. Basi naomba ufanye hivyo ili mradi upate kunielewa. Sasa kakake pale akaondoka. Sasa huku upande wa pili bwana, kuna huyu mwamba X ambaye alipakizwa katika dereva taxi wa siku zile. Akaja tu hapa kwa mama hapa kununua mikate na juisi, lakini sasa alivyofika hapa akawa anasikia da, kuna shida hapo. Unajua shida gani hiyo? Kuna lebo ya muziki hiyo kubwa tu hapa ambayo inatafuta msanii, lakini msanii huyo lazima awe na track 5, atasainiwa kwa naira milioni 15.
Ni kweli? Ni kweli kabisa. Sasa mimi mwenyewe si unajua tena nataka nirekodi track haraka haraka hapa. Sasa ule ex akawa anasikia kuwa kuna msanii ambaye anahitaji kurekodi track 5 ili mradi apate kusainiwa katika lebo ya muziki kubwa tu ambayo itampa naira 15 milioni ambayo itatosha kabisa katika matumizi ya kila kitu. Sasa ex baada ya kusikia ile akasema hii inaweza ikawa kama faida kwangu ile. Ex pale pale akamwambia naomba unipe tu mimi niondoke. Akaondoka pale akawa anakula huku anafikiria, akasema da, hivi kwa nini nisirekodi track? Sasa huyu ex naye alikuwa ni msanii hivi wa kuimba, lakini alikuwa ni msanii mdogo kwa sababu alikuwa hana pesa kabisa. Pale pale akaja rafiki yake akaanza kumwomba ushauri, naomba unishauri kitu bwana, kuna lebo ya muziki hivi nataka nirekodi track 5 haraka sana, alafu niende katika lebo ya muziki nikipewa ile milioni 15 naira, kuna mtu anataka nikampe bwana akajitibia ugonjwa wake wa kansa. Rafiki yake akaanza kumsema kuwa tabia unayoifanya hiyo sio nzuri, kwa sababu wewe wenyewe maisha yako maseke, alafu unataka kumpa mtu milioni 14 yote naira, yaani ubaki na milioni 1 tu naira, sio kweli, haiwezekani iko kitu. Sasa bwana, huku upande wa pili kuna huyu mwamba alikuwa anatoka na umshangazi magetoni. Sasa baada ya kufika tu pale nje, kuna ubibie Jessica akafika pale pale. Sasa mwamba akaanza kujingatangata, la kiukweli huyu ni mpenzi wangu, huyu mpenzi wako bora hata alivyogundua yule mshangazi akaondoka pale pale. Sasa mwamba akafika pale, anashangaa bibie hajamfokea, hajamwambia chochote. Je, kuna chakula ndani? Chakula kipo. Basi akaingia ndani akaenda kula. Sasa mwamba akawa anashangaa kwa nini kanifumania alafu hajaniambia chochote kile, kuna shida gani? Mwamba akasema sio neno, subiri niende kwa kakake, kwa sababu hadi kakake wanajulikana. Kufika pale akaanza kumhadisia sasa kakake, unajua nini, leo Jessica kaja nyumbani, lakini cha ajabu kanikuta na mwanamke, lakini hajanikalikia kabisa. Yani baada ya hapo kaingia ndani kuchukua chakula ale. Sasa mimi nimeshindwa kuelewa, ujue kimantiki ya kibinadamu hiki sio jambo sawa kabisa. Sasa huyu mwamba ambaye anaitwa AGK akaanza kumwambia kwa hapo umekuja hapa kuniambia kwa umemchiti dada yangu au sio? Yaani umchiti dada yangu afu unakuja kuniambia na mimi. Hamna, lakini mimi cha kushangaza kwa nini afanye vile? Kwa nini hajanifokea, hajanigombeza wakati nimezoea kwa mtu ukichiti lazima ugombeze. Sasa huyu AGK akaanza kumhadisia tu kuwa mimi dada yangu ana siku chache tu za kuishi, hivyo basi hataki kujipa stress hata kabisa. Yaani katika kipindi hiki inahitaji wewe uwe karibu naye. Sasa nashangaa unazidi kumzidishia matatizo. Dada yangu yule ana ugonjwa wa kansa ambayo ana siku 30 tu za kuishi, lazima apate milioni 14 naira ndo apate kutibiwa. Sasa mwamba akawa anashangaa kuwa mbona sasa mimi hajaniambia chochote, angeniambia si ningeweza kumsaidia. Akasema ndio hivyo sasa, ushajua vipi una pesa kumsaidia? Akasema sina, lakini angeniambia toka muda ningekuwa nayo tu pesa ya kumsaidia yoyote ile. Sasa mwamba baada ya kusikia ile mtikasi mrefu akaacha pale. Vile vile bwana, huku upande wa pili kwa mwamba X akawasha simu pale akampigia Jax. Kumpigia pale, halo nani hapo? Ah, mimi ni abiria yako ya siku zile. Vipi unataka usafiri? Nataka. Basi bibi Jessica pale akachukua gari akaenda hadi pale. Kufika pale akampigia pale, mwamba akafika pale. Vipi tunaelekea wapi boss? Da, kiukweli mimi bwana sihitaji usafiri. Uhitaji usafiri? Sasa mbona umenichomesha sasa mafuta yangu? Unanichukuliaje? Akasema mimi kiukweli bwana ninachotaka mimi ni kukusaidia kuipata milioni 14 naira. Akamtazama juu hadi chini pale. Yaani huyu ndo anisaidia mimi kupata milioni 14 naira, kati hata milioni 5 naira sijui kama nayo hapo. Akamnyali pale. Mwisho wa siku bwana akamwambia sikia bwana, usinipotezee muda. Hata hiyo pesa ya kunipa wewe hauna. Akawasha gari yake pale akaondoka. Akafika hadi kwa kaka yake akaanza kumhadisia. Da, kaka unajua dunia hii kuna watu wana makusudi kabisa. Makusudi gani? Yule mkaka wa siku zile nilikwambia nimemrudishia simu yake. Eti leo ameniita. Sasa katika kuniita ananiambia nataka usafiri, lakini kufika pale anaambia hataki usafiri. Yaani kanichomesha kabisa mafuta yake. Imekuwaje? Yaani ovyo kabisa, eti ananiambia anataka kunipa milioni 14 naira. Wakati muonekano wake tu unaonekana hata milioni 1 naira hawezi kuipata. Ah, wewe sasa dadangu, shida yako ndio hiyo. Unapenda sana kuwadharau watu. Usiwadharau watu. Vipi unapajua napokaa? Napajua. Aya, twende. Basi pale akachukuana pale kwenda. Na kukumbusha tena, bonyeza kialama cha kusubscribe ili uwe mwanafamilia chaneli hii. Sitochoka kukukumbusha kubonyeza kialama cha kusubscribe kwa sababu nataka uwe mwanafamilia wa chaneli hii ili mradi tupate vigongo kwa pamoja. Naomba usinichoke na mimi msimuliaji wako. Sasa bwana, ikaendelea hapa. Wakafika hadi kwa ule mwamba pale. Kufika pale bwana akaanza kumwambia, he, samani bwana, mimi naitwa HK, ni dada, ni kaka yake na huyu hapa Jessica hapa. Ameniambia habari zako zote, aliniambia kuna siku ulidondosha simu akakurudishia. Akaniambia kuwa leo umemwita hapa, ulikuwa unataka kumsaidia milioni 14 naira, lakini alikupatia maneno ya kejeli na kuondoka. Akamwambia bwana, huna shida kusamea kwa sababu mimi hapa sina milioni 14 naira. Lakini je, hata kama huna lakini umeonyesha njia, je, una nia yote ya kuipata? Akasema ndio, mimi nina nia ya kuipata. Akasema sasa Sasa huyu mdada mtu bwana akawa anasema, "Ah, kaka tuondoke bwana, wewe msumbufu." Akasema hamna bwana, tumsikilize. Sasa ex akamwambia njia yenyewe niliokuwa nayo mimi ili mradi ya kupata pesa ni kurekodi track tano alafu nikasainia katika lebo kubwa ya music. Wameniahidi kuwa atanisaini kwa naira milioni 15. Kwa hiyo nitampa naira milioni 14 ili mradi akafanya operation. Lakini sasa shida sina hiyo milioni, sina hela ya kurekodia kabisa hiyo track. Sasa sijui inakuwaje. Sasa kaka mtu akafikiria pale akaambia kuwa wewe boyfriend wako si producer wa muziki? Akasema eh, inaonekanaje sasa twende kwa boyfriend wako akamrekodia track tano alafu akishasainiwa tupate hela ya kwenda kukufanyia operation. Huyu bibie alikuwa na goma goma hivi, lakini mwisho wa siku akakubali. Basi wakafika pale hadi studio wakaanza kurekodi music. Alikuwa anajua kuimba kwa kweli, anarekodi pale huku anamsikiliza pale, lakini kama bibie alikuwa anasikia kizunguzungu hivi, mwisho wa siku bwana bibie pale pale akadondoka, wakamwaisha hospitali. Kufika kwa daktari, daktari akamwambia kuwa inahitajika apate milioni 14 naira ya operation haraka sana, ili mradi tumuwahi kumtibia. Lakini sasa wakaondoka wale, sijui sasa walienda kurekodi zile track na kusainiwa, ndo wakazipata zile hela. Kufika pale akamwambia kuwa hela tumeshapata, tunataka tukupe ili mradi umsaidie huyo ndugu yetu hapo. Akamwambia daktari kuwa kiukweli umechelewa, ndugu yenu amefariki. Kwa hiyo siku 30 za kuishi ubibie zimeenda hola, hawajafanikiwa kumtibia, amefariki. Ulikopo na mimi mwanzo hadi mwisho, storyteller wako Seif Mastory. Bye bye, tukutane katika vigongo vijavyo.